Kuzungumza zaidi masala mazima ya kupenda. Huku kupenda huku ndo kumesababisha watu wengi wawe makafiri na wengine watoke kwenye dini. Nilisema jambo moja hilo, nkilisema watu wote wataona kwamba kweli bwana, hili suala bwana, hasa siku hizi tumekuwa tunapenda mambo ambayo yalikuwa sio, na hii kupenda ndo alipoingilia Ibilisi, kaingia kati kutafuta mapenzi ambayo yalikuwa sio. Waislamu tumeingia katika mapenzi sasa. Sasa tumeingia katika mapenzi, na mapenzi yanachombezwa, mapenzi yanatangaziwa, mapenzi hivi sasa yamekolea kwa walokuwa Waislamu na walokuwa si Waislamu. Sasa mpaka si Waislamu hatujui kinamna gani jinsi ya kupenda. Ni nafasi yetu tumewekwa, lazima tupende, na kama hukupenda we mgonjwa. Hao vichaa basi wanapenda. Hao vichaa kuna mambo ameyachagua na kichaa wake, lakini kuna mambo anayapenda. Sasa wewe ukisema mie sipendi chochote nipo tu, sasa sijui tu kuhesabu wewe una matatizo gani. Na ikiwa unasema mie napenda kila kitu, basi pia una matatizo. Kwa nini upende kila kitu? Kupenda kila kitu ni maradhi tena makubwa sana, na huenda ukaingia katika ukafiri na ukawa kama wanyama au mnyama akawa zaidi. Maana mnyama hata mzoga anaupenda, mzoga ule anaupenda. Na kuna watu wako kama wanyama, ule mzoga wao ndo wanaupenda. Wapo watu namna hii, ule mzoga wao ndo wanaupenda. Na wanyama mizoga wanapenda, lakini kuna wanyama wengine wanasema mzoga huu ataunusa, pamoja na kwamba nautaka, lakini anauachia. Mwanadamu anauona mzoga anasema pamoja na kwamba mzoga, lakini kwani nisimege japo kidogo? Unamwona mwanadamu anauchukua kidogo, anauingiza, anakula au anatumia. Sasa leo tunaingia kwenye masala mazima ya kupenda, na mapenzi yetu yanaingia na hawa, yanaingia na matamanio. Uislamu umekuja kutufundisha kinamna gani tupende, na unaweza ukapenda mpaka ukatoka kwenye dini, hali ya kuwa bado unajiona unapenda tu, na umo kwenye, unasema wewe uko kwenye dini, mie niko kwenye dini, kumbe ushatoka ndani ya dini na mapenzi bado yanakukolea tu. Hata utakapokuja kuambiwa kwamba bwana, hichi ulichokipenda hakifai, hichi ulichokipenda ni haramu, Mwenyezi Mungu kakataza, unamsikia mtu aliyekolea mapenzi ya kishetani, unamsikia mtu aliyeingia mapenzi ambayo yako kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mungu kakataza vingapi haramu bwana, na watu wanavitumia? Bwana, hebu niachie bwana wewe. Mungu kakataza vingapi haramu na watu wanavitumia bwana? Tutaendelea kutumia, tuachieni bwana tule maraha. Kwa hiyo watu wanakula maraha ndani ya kupenda sivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, unapenda nini? Jiulize wewe na mimi. Je, unavyovipenda vimekubaliwa? Nakipenda kitu mimi kwa kuwa kimeandikwa nini? Kimeandikwa TBS. Kwa hiyo midamu kishaandikwa TBS tayari nakipenda. Kwa namna hiyo ndugu yangu, mpaka boksi la kondomu utalikuta limeandikwa TBS. Kama ndio ingelikuwa ushahidi wako huo kwa kuandikwa TBS kwamba ndo tayari, basi nakwambia boksi la kondomu utalipenda.